Yani as much as you're striving, man, you're trying, unajaribu kutoka block na bado tu wase wanakurudisha tu kwa hiyo block tu yani. Ai. Na siye peke yake, there's a lot of young men who have gone through situations not only with the county government but even corporates. Man, umeona hata Raburu pia the other day, pia Raburu pia ameongea ati sijui corporate gani, anasema pia imekuwa inamfanya majambos. And even myself, I have my own stories with corporates and county governments and national government. Like kuna kwa zile za mi nilifika point nikasema when I'm doing any event for either county government ama national government nalipwa beforehand. Kama silipi beforehand hautainiona. Ati umeniona nimedance hapo Jamhuri Day. Mimi nakuwa nimepiga bili yangu nataka hivi. Oh, you know you'll be paid. It's fine. Wacha nikae bila.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Oga Obinna ameamua kureact na kuweza kuongelea hii situation ya Sammie Kioko ambaye aliweza kudokeza kwamba alipewa contract na kaunti ya Machakos na akawashonea nguo pale. Na kama mjuavyo, entertainment industry hainanga pesa, so iliweza kufanya Sammie Kioko kuchukua side hustle ya kwake, akawa anashona pale, akaimport machines na ndio imekuwa ikimstahimili pale. Na baada ya Sammie Kioko kuchukua contract na kwa kaunti ya Machakos aliwafanyia kazi pale, lakini imepita miezi kadha wa kadha ambapo hajalipwa, na ikaweza kupelekea yeye kucamp outside the office of the governor. Na hii ni kitu ambacho kiliweza kufanya Oga Obinna kuweza kuongelelea na kusema kwamba ni kitu ambacho kimekuwa kikitendekea content creators hadi yeye mwenyewe ikabidi yeye akajichuna sikio na akasema kwamba yeye kabla aweze kuchukua gig yoyote ama contract yoyote huhakikisha kwamba amelipwa. Story ya eti atalipwa baadaye, hataki mchezo kama huo. Na akaenda mbele na kusema kwamba kitu ambacho nakijua ni kwamba gavana wa Machakos Wavinya Ndeti alikuwa asha andika cheki pale, ila tu hawa watu wa chini ndio wanakatanga na pesa za wasanii, nao ndio wanahakikisha kwamba msanii alipo pale eti yeye ni mkulima mdogo, kwa hivyo hakuna mahali atawapeleka. Na ni kitu ambacho ni pigo kubwa kwa wasanii kwa sababu wanajaribu wawezavyo kutoka kwa block, lakini hawa watu wanawarudisha kwa block. Wadau, sikia jinsi ambavyo Oga Obinna alielezea.
Building. Call me Oga Dingoto, call me Oga the Bald. Man, a bald man in the building, man. Anywho, I want to talk about Sammie Kioko, maze. Keletu. Keletu ni chao. Keletu. Now, Sammie Kioko, who is he? A young man, very talented, very pure at heart. I've met him a couple of times. I've interviewed him. He started from nowhere, wakifanya hizo show zao za kwa Vonza and everything. And he built a very respectful brand from doing stand-up comedy shows, nini nini, wakaanza kuorganize hizo tour zao. Man, umse akakam akaanza kushona manguo. Akakam na masuti zingine moto moto pale nini nini. So the guy decided to scale up his business to another level, man. Bought important machines nini nini. And then kijana akajua, mazee sasa hapa mazee, because in the industry there's no money. Mtu asikudanganye. Hatunataka kudepend kwa usanii, unataka kudepend kwa mziki tu peke yake. Ni is a gamble. Sometimes you do, but most of the times you don't make any money from the industry, okay? So boys akaamua kufanya nini? Wacha nitafute side hustle ya kunishikashika nini nini, kijipiga piga huko na macomedy. So anapiga comedy, anasongeza do kwingine. So the boy buys these machines, anza kushona shona. Then yesterday, all hell breaks loose. He's done a video, he's gone to the county government, he just wants his money, man. Hajaenda kuomba favor, hajaenda kusema oh, mnajua mazee sijui nini nini. Hapana mazee, tutoleka chai nini nini. Unajua venye si watu wa young si ukuwa ukiona mheshimiwa, mheshimiwa mazee usituache hivyo. No, ameenda tu kusema mazee, imekuwa miezi mingi man, hii kazi nimefanya mazee sijalipwa rada.
Man, I've seen some of the most weirdest reactions from people. Watu wengine wanaongea matope, wengine wanaongea vizuri, and I'm just looking at it, I'm like, man, that is where we are as a country. As a young man, woi, you are on your own. Yani as much as you're striving, man, you're trying, unajaribu kutoka block. Na bado tu wase wanakurudisha tu kwa hiyo block tu yani. Ai. Na siye peke yake, there's a lot of young men who have gone through situations, not only with the county government, but even corporates. Man, umeona hata Raburu pia the other day, pia Raburu pia ameongea ati sijui corporate gani, anasema pia imekuwa inamfanya majambos. And even myself, I have my own stories with corporates and county governments and national government. Like kuna kwa zile za mi nilifika point nikasema when I'm doing any event for either county government ama national government nalipwa beforehand. Kama silipi beforehand hautainiona. Ati umeniona nimedance hapo Jamhuri Day. Mimi nakuwa nimepiga bili yangu nataka hivi. Oh, you know you'll be paid. It's fine. Wacha nikae bila. County government or the national government or some corporates, bro, they can stress you. And sometimes the boss does not even know that you've not been paid because sometimes the boss signed for the money. For example, unaona hii story inafanyika Machakos. Labda Wavinya hata alisha sign hiyo do na hata amejua hiyo do ilishatoka. Yeye ajui mavijana wake huku chini wameset. Unajua tule tu Subaru boys wale wanakuanga wa bro, unataka governor ndakupanga man nini nini nini. Hao sasa. Hao ndio do inatokanga wana control nasema au ni nani, ni mkulima mdogo, hakuna kitu anatufanya twende. Because how do you zungusha someone with that amount of money maze? Hata si 1 million, hata si 500,000. Man, but I'm not undervaluing 500,000 ama 100,000, even 10,000. If you work, you got to be paid. So, if you know you are in any government of any level, na kazi yako ni kunyanyasa wasanii, shame on you, man. Yeah, me, I will name them and I will shame them. Yes. Because hatusaidiani, tunapigana PR ya nini? Bana, ukiita mtu akufanyie kazi, masupplier wajalipwa. Majority of county governments by the way wako hivyo. At this moment, mabeshte zangu mimi nilikuwa na business ya general supplies. Sasa hiki tuna na supply tu ni kufile returns. Because of this county government and my friends who have companies for general supplies. Ay, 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 ay. Kwa my government. Ay, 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 ay. It's a very tricky one. So for young people, mmeona penye tuko. And the good thing is we have a chance to change all this. Imagine it's just one more year. Just one more year, man. One more year. We'll have a lot of young people in the space. Let's see what's going to be possible. All right. In the meantime, Sammy Kioko maze, take heart. We jikaze, man, I know, but these videos we are doing, the way we are talking about it, it'll get to someone and something might happen. Ukipata do yako fiti, usipopata pia tuendelee. Endelea kukanyaga shingo bro. It's already tayari huna hiyo do. Yes, so anguka na mutu. But personally, I'm calling out to the county government of Machakos. So that young man maze and any other supplier mwenye ametuma mambo huko na hajafanyika. Yes, na hizi ma county government zingine pia tunawakujia tu. Si 2027 ndio hii. Mnaona mtakuja kwa ground mkisema oh, tumepanga tunataka wana hey, hamjalipa huyu na lipa huyu kwanza ndio urudi hapa tuongee. Lipa huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. All right. Having said that, hata mimi nataka munifanyie procurement because hii miwani yangu inakaa kama ya alikuwa na Morpheus Dean. On his side. On his side maze. Imevunjika bwana, hii side ndio iko bwana. Hii bwana, this is my favorite Angolos bwana. What is not happening bwana? Yeah. Kele tu. Kele tu chao.